Aliyekuwa waziri wa michezo Hassan Wario na aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la Olimpiki nchini Kipchoge Keino wametakiwa kufika mahakamani siku ya Ijumaa kujibu mashtaka ya ufisadi yanayowakabili.
Wawili hao ni miongoni mwa washukiwa sita wanaotuhumiwa kuhusika na sakata ya ubadhirifu wa shilingi milioni 55 wakati wa michezo ya Olimpiki ya Rio mwaka 2016. Aidha, washukiwa wanne akiwemo aliyekuwa katibu katika wizara ya michezo Richard Ekai walifikishwa mahakamani hii leo.
Mwanahabari wetu Enoch Sikolia amehudhuria kikao cha leo mahakamani na sasa tunaungana naye moja kwa moja kwa maelezo zaidi.
Naam, asante sana Mwanahamisi. Tuanzie hapo. Hapo ulisema kwamba watafikishwa mahakamani siku ya Ijumaa. Hapo sawa, lakini wanatakiwa kwanza wafike katika makao makuu ya DCI siku ya Alhamisi. Kumbuka kwamba wanne hawakufika leo mahakamani ilivyotarajiwa, na wanne hao wanajumuisha waziri ama aliyekuwa waziri wa michezo ambaye sasa ni Balozi Hassan Wario. Kuna Harun Komen, Patrick Kimithi na Kipchoge Keino, wote wako nje ya taifa. Wanasema kwamba wako ughaibuni na hivyo basi walitoa ombi la kufika hapa mahakamani siku ya Alhamisi, lakini mahakama ikaweza kusema kwamba wafike siku ya Ijumaa, lakini hakuna ujumbe wote ambao umetoka kwake Hassan Wario. Lakini kwa vile nilivyosema hapo awali, mahakama imeweza kuelekeza kwamba lazima wafike mbele ya wachunguzi wa DCI ama wapelelezi siku ya Alhamisi, la sivyo waweze ama ilani ya kukamatwa kwao iweze kutolewa. Kumbuka kwamba mahakamani hii leo wakili wa Kipchoge Keino aliweza kusema kwamba Kipchoge yuko ughaibuni na hataweza ama hangeweza kuhudhuria kikao cha leo cha mahakama, na hivyo basi aliomba aweze kufikishwa siku ya Alhamisi, na nilivyosema mahakama imesema kwamba hadi siku ya Ijumaa. Haya, tuzungumzie tu basi ni kesi ipi inayowakabili watu hao saba waliokuwa katika wizara ya michezo. Tuanze naye Richard Ekai. Kumbuka kwamba alikuwa katibu wa michezo mwaka wa 2016. Tunaye Stephen Soi na tunaye Francis Kinyiri. Watatu hao walikuwa mahakamani hii leo na waliweza kukanusha mashtaka dhidi yao. Ni mashtaka yepi? Kwanza wanasema kana kwamba walikiuka katiba, walikiuka sheria zilizopo wakati ambapo waliweza kusimamia pesa za umma wakiwa katika wizara hiyo tarehe 19 mwezi Julai mwaka wa 2016. Na bila shaka tukirejelea tu hapo kwa Ekai, inasemekana kwamba aliweza kuidhinisha malipo ya shilingi milioni 15.9 kwa marupurupu ya kikosi cha Wakenya waliokuwa wakienda katika michezo ya Olimpiki nchini Brazil, katika jiji la Rio nchini Brazil. Na hivyo basi alienda kinyume. Nasema kwamba pesa hizo ama milioni 15.9 ni pesa iliyozidi. Walisema kwamba waliweza kuongeza marupurupu hayo kwa shilingi hiyo ama shilingi hizo milioni 15.9, na hivyo basi walienda kinyume na matarajio ya sheria zilizopo na pia hisabati zilizokuwa zimewekwa. Na hivyo basi saba hao wanakabidhiwa na mashtaka mbalimbali hapa katika mahakama hii ya Nairobi. Kumbuka kwamba hakimu Douglas Ogoti amesema kwamba watatu waliokuwa mahakamani waachiliwe, na hivyo basi wameweza kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2 ama pesa milioni 1 kila mmoja. Na hivyo basi wako nyumbani kwa sasa, wako huru kwa sasa hadi watakapofika mahakamani siku ya Ijumaa. Mwanahamisi na Nimrod.